Kipindi hiki kimedhaminiwa na PBZ.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, bank ya watu, chaguo la watu.
Baada ya kilio cha muda mrefu kutafuta eneo la maegesho ya magari visiwani Zanzibar, kilio hiki kitakwenda kutatuliwa na ujenzi wa jengo hili la maegesho hapa Malindi visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amedhamiria kwa kina kuhakikisha kuwa anaifanya Zanzibar kuwa ya kipekee. Magari ni mengi, lakini pia kuwa na sehemu ya kuweza kuweka maegesho. Hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi na mimi ni Hamisi Holela. Karibu tuwe sote kuweza kuyafahamu haya. Leo hii tutaka kuonyesha jinsi ambavyo serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi imeweka mikakati, mipango madhubuti ya kuhakikisha kuwa maegesho ya magari yanakuwa ni sehemu moja muhimu sana katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu Zanzibar. Kwa niaba ya mpiga picha Ali Seif, mimi ni Hamisi Holela, nikukaribishe tuwe sote mwanzo hadi mwisho. Hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi.
Katika jitihada za kukabiliana na changamoto za kuegesha magari na kuongeza ufanisi wa usafiri katika mji wa Zanzibar, serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, imezindua rasmi mradi wa maegesho ya magari katika eneo la Malindi kisiwani Unguja. Uzinduzi huu ni hatua muhimu katika kuboresha miundombinu ya usafiri, kupunguza msongamano wa magari na kuboresha huduma za kibiashara katika mji wa Zanzibar. Kwa muda mrefu, changamoto ya kuegesha magari katika maeneo ya mjini visiwani Zanzibar ilikuwa ni suala kubwa ambalo lilikwamisha huduma za usafiri na kuathiri ustawi wa shughuli za kibiashara na huduma nyingine za kijamii. Maeneo ya kuegesha magari yalikuwa machache na yasiyokidhi mahitaji ya idadi kubwa ya magari inayoongezeka kila mwaka. Hali hii ilipelekea usumbufu mkubwa kwa wakazi wa mjini visiwani Zanzibar na hata wageni waliokuwa wanatembelea maeneo hayo kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara na kitalii. Kwa kuzingatia hali hii, serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi iliona ni muhimu kutafuta suluhu ya kudumu kwa changamoto hii na kuanzisha mradi wa maegesho ya magari katika eneo la Malindi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Hifadhi ya Mfuko wa Jamii Zanzibar ZSSF imefanikisha ujenzi wa jengo la kisasa la kuegesha magari ambalo sasa limefunguliwa rasmi kwa matumizi ya wananchi. Jengo hili ni la kisasa na limejengwa kwa umadhubuti wa hali ya juu, ikiwa na uwezo wa kuegesha idadi kubwa ya magari na kutoa huduma bora kwa wakazi na wageni wa Zanzibar. Ujenzi wa jengo hili ni matokeo ya juhudi za serikali za kuboresha miundombinu ya usafiri na kutatua changamoto za usafirishaji zinazowakabili wananchi wa Zanzibar. Mradi huu unatoa nafasi kwa serikali ya awamu ya 8 kuonyesha dhamira yake ya dhati katika kuleta maendeleo endelevu kwa kuzingatia mahitaji ya wananchi na pia katika kuimarisha miundombinu ya miji ya Zanzibar ili kuendelea kutoa huduma bora na rafiki kwa mazingira. Uzinduzi wa jengo hili la maegesho ya magari la Malindi ulifanya kishindo kikubwa kwa mji wa Zanzibar. Viongozi mbalimbali nchini wakiwa pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi walishiriki katika uzinduzi huu na walieleza furaha yao kwa hatua hii kubwa iliyochukuliwa na serikali.
Huu utakuwa na faida ya kupunguza magari ambayo yanakaa ovyo ovyo huku nje, yataingia humu ndani. Chini kabisa baada ya hapa kutakuwa na magari ambayo watu wanaweza kuyaweka kama vile ameamua kusafiri, ikiwa kwa njia ya ndege au njia ya meli, amekaa wiki, mwezi, lakini gari yake itakuwa imo ndani humu kwa usalama wake, Na humu ndani kutakuwa na ulinzi wa kila aina. Kuna ulinzi wa CCTV na kuna ulinzi wa hao wa vijana ambao washapata ajira ya kuja kulinda humu ndani. Pia serikali itafaidika na ZSSF, kile kilichokuwa ambacho wamekitoa wataanza kurudisha kidogo kidogo. Wananchi wa hapa tumo tunawapiga kampeni waache kulaza magari nje, waje humu kuja kulaza magari. Itakuwa usalama wa gari yake, usalama ikitokea tukio lolote la moto, kwa sababu tayari zimewekwa fire hizi za kuzima moto. Gari yoyote ikiwa imepata taharuki yoyote ya moto, wenyewe zinajifungua na zinazima moto, tofauti na nje. Gari anaweza akaikosa gari ikawaka yote. Zanzibar itakuwa kama Dubai. Mwenyewe rais anataka nchi yote ibadilike, na akasema kila penye mabati yakifunguliwa itaonekana kitu kipya, na alhamdulillah tunaona. Tumeona hospitali, tumeona skuli, tumeona tayari leo daraja limeshafunguliwa kule, na leo tumefunguliwa hii na mingine inakuja. Tutakwenda mpaka na visiwani kwenda kuangalia hoteli. Huo uchumi wa bluu utazidi kuonekana. Ni kazi yetu sasa sisi wananchi pamoja na waliokabidhiwa hii kazi waendelee kutunza na kupaendeleza. Miaka 61 idumu zaidi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana leo kwa kupata fursa ya kufanya shughuli mbili za kimaendeleo. Asubuhi leo tumefungua flyover ya kwanza hapa Zanzibar, na mchana huu tunafungua maegesho ya kwanza ya ghorofa hapa Malindi. Mji Mkongwe, au niseme hapa Darajani kama mzungumzaji mmoja alivyosema, ni Central Business District, ndio kitovu cha biashara katika nchi yetu. Lazima iwe kuna mambo fulani yapo katika kitovu cha biashara, na ndio maana mkaona tumeanza kujenga maduka ya kisasa yanayoendana na ile hadhi ya Mji Mkongwe, si maghorofa makubwa, maduka madogo madogo yenye sura inayofanana na urithi wetu wa Mji Mkongwe. Lakini maegesho ya kisasa kama haya tusingeweza kufanya maegesho ya chini, kwa sababu ya maegesho ya chini yatachukua gari ngapi? Lazima sasa twende juu ili tuweze kupata gari nyingi ziweze kupaki. Lakini vile vile tuwe na barabara ya kisasa. Leo nimepita kwenye barabara hii, nimesikitika sana kwamba hii barabara sasa hivi kwa kweli muda wake umekwisha. Lazima tupate barabara mpya. Huko mradi tayari wa Big Z wa kujenga barabara hii, tumewaambia kwamba tujengeni hii barabara kwa haraka ili iendane sasa na mambo ambayo yanajengwa ndani ya Mji Mkongwe: kituo cha kisasa, uwanja mpira wa kisasa, maegesho ya kisasa, maduka ya kisasa, lakini na barabara nayo hiyo ya kisasa, na bustani ile iliyokuwepo pale mbele ya karibu na Darajani Suk pale, nayo lazima iwe ya kisasa, ifanane basi angalau kidogo na ile bustani ambayo iko mbele ya Mnazi Mmoja Hospital pale. Mambo ya kisasa. Hatuwezi kuacha mambo yakakaa hovyo hovyo. Yaani leo unaambiwa kuna bustani, bustani haifanani vile. Bustani lazima iwe bustani kweli. Yeah. Kwa hivyo ndugu zangu wa Mji Mkongwe, msiwe na hofu. Sisi tunataka urithi uendelee. Sisi tunataka majengo ya Mji Mkongwe yote tuyajenge upya, sio tuyajenge upya kwa maana ya kuyavunja, tuyakarabati ili yaweze kudumu kwa miaka 100 ijayo. Na sasa hivi tumeshatoa kibali kwa mamlaka ya Mji Mkongwe waanze kukarabati nyumba 20 za kwanza ziwe na uimara, tusije tukaendelea kuzipoteza nyumba hizo. Lakini kuna mradi mkubwa sana unaokuja wa kuweka huduma zote za umeme, za maji, za internet chini ya ardhi. Tusiwe na mawaya kila pahali Mji Mkongwe. Wala wale ambao wana wasiwasi, mimi nataka niwaambie, mimi niko pamoja nao. Tunataka urithi wetu uendelee. Tunajua watalii wengi wanatoka wanakotoka huko wanakuja kwa ajili ya Mji Mkongwe tu. Hatutofanya busara hata kidogo tukibadilisha kwa kujenga majengo makubwa ya ghorofa ya kisasa. Hapana, Mji Mkongwe utaendelea hivi hivi, lakini lazima tuweke huduma zitakazoweza kuhakikisha kwamba Mji Mkongwe hauendelei kuharibika, nyumba haziendelei kuanguka.
Uzinduzi huu wa jengo la maegesho magari la Malindi pia umeonyesha kwamba serikali inafanya kazi kwa karibu na taasisi muhimu za kifedha kama ZSSF ili kuweza kufanikisha miradi mikubwa inayohusiana na maendeleo ya miundombinu ya miji.
Kama unavyojua mji wa Zanzibar uko katika urithi wa dunia. Mji wake unatakiwa upangilie vizuri. Tukiangalia bado mji wetu hasa mitaa ya Darajani, licha kwa Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake ametengeneza Darajani Souk na amejenga maegesho mengi ya magari pale, lakini bado mahitaji ya maegesho ya magari ambayo yako katika utaratibu maalum yanatakikana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitoa wazo la kuwa sisi tujenge maegesho ya magari pale. Lile wazo kusema kweli sisi tukalipokea moja kwa moja kwa sababu ni wazo zuri, na tukajenga yale maegesho ya magari. Kwa hiyo kuanzia mwanzo wa wazo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kutuomba ZSSF tufikirie jinsi wale ujenzi wa maegesho ya magari, tukachukua lile wazo lake tukalifanya kazi, tukaona lile wazo lina faida na litatuletea fedha nyingi sana sisi mfuko wa fedha jamii Zanzibar, tukatekeleza ule ujenzi wa maegesho ya magari. Kwa hiyo tukasimamia kuanzia mwanzo hadi kukamilika kwake. Na sasa hivi hata mkipita pale Malindi au uwanja wa basket wa zamani, mnaweza mkaona yale maegesho ya magari ambayo yamejengwa na ZSSF. Kwanza ule mradi ni mradi wa kwanza Zanzibar. Tunajua Zanzibar hakujawahi kuwa na multi story parking au parking za ghorofa. Sasa upekee wa ule mradi kwanza, ule mradi ukiangalia kwa nje utaona kama ni jengo moja, lakini ukiingia ndani ule mradi una majengo mawili ambayo yamepishana. Kuna wing A na wing B na ina ghorofa tatu na basement ya nne. Maana yake ni basement, ground floor, first floor na second floor upande wa kwanza, lakini upande wa pili vile vile kuna basement, ground floor, first floor na second floor. Kwa hiyo una wings mbili, lakini una ghorofa tatu na basement mbili. Lakini la pili, ule mradi ukiingia, huduma zote za kijamii zimo mle ndani. Kwanza mle ndani kuna huduma za lifti. Ikiwa mtu amepaki juu na hawezi kutembea anaweza akashuka kwa lifti. Ikiwa mtu amepaki juu lakini ana mizigo, anaweza akaingia ana mizigo yake ndani ya lifti akaenda zake juu. Lakini vile vile kuna ngazi kwa ambaye hataki kutoka juu kuja chini au kutoka chini kwenda juu, anaweza akatumia ngazi kama hataki kutumia lift. Lakini kuna vyoo, huduma za vyoo, mtu akiingia ndani akiegesha magari anaweza akapata huduma za vyoo. Lakini kuna mitambo maalum, kamera, tumefunga kamera nyingi sana mle. Kwa hiyo chochote kikitokezea tunaona hiki kimetokezea kwa sababu gani. Lakini kuna fire system nzima, tuna mitambo maalum pale ya fire. Tumeweka pipe maalum, ikitokea any loss au ikitokea any fire au ikitokea ile incident yote si kutarajiwa ya moto, kwa hiyo ile mitambo inajiwasha na inaweza ikapunguza ile athari ya moto. Lakini kuna alama nyingi mle ndani. Dereva akiingia tu kwanza ataambiwa humu ndani gari inatakiwa iwe labda iwe na urefu labda ni urefu fulani, labda gari iwe na uzito fulani kwenye tani. Kwa hiyo humu ndani unatakiwa utembee na spidi hii. Humu ndani hutakiwi kuovertake. Ndani hutakiwi labda kuvuta sigara, pinda kushoto, pinda kulia. Tumeweka vioo vya kuona ikiwa gari inatokea mbele yako kwenye mpindo na wewe unatokea nyuma. Maana kuna vitu vingi mle ndani vya kuweza kumjulisha dereva kama huko unakokwenda haya ni maelekezo yake, huko unakorudi haya ni maelekezo yake. Lakini kikubwa zaidi tunatarajia kufunga mitambo maalum ambayo dereva akiingia ataambiwa floor ya kwanza kuna nafasi ngapi, floor ya pili kuna nafasi ngapi, floor ya tatu kuna nafasi ngapi. Hiyo mitambo itamsaidia dereva sasa kujua nisiende labda floor ya kwanza kumejaa, bora niende floor ya pili, au nisiende floor ya pili labda kumejaa, bora niende basement. Lakini vile vile tumeweka sehemu maalum hiyo, tumeweka kwa wale watu ambao watapaki gari muda mrefu. Kuna watu pale pale ni karibu na bandarini kwa watu ambao wanataka kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo ikiwa labda mtu anataka Dar es Salaam masaa mawili, matatu, manne, matano, hana haja tena ya kupaki gari yake juani, ikapigwa mvua, ikapigwa jua, mara rangi imepauka, mara si kunguru, mara majiti, atapaki mle ndani. Tumeweka maeneo maalum ya mtu kupaki gari kwa muda mrefu.
Jengo hili la kisasa la kuegesha magari limejengwa kwa madhubuti wa hali ya juu. Kwa mashirikiano na wataalamu wa miundombinu, walihakikisha kuwa jengo linakidhi viwango vya kimataifa na linakuwa na uwezo wa kutoa huduma bora kwa wakazi wa Zanzibar na wageni.
Mradi huu kwa ujumla wake utachukua magari yapatayo 220 na kama mnavyoona kwa sasa hivi umekamilika kwa 100%. Mradi huu umezingatia mambo yote yanayostahili kuwepo kwa majengo ya kisasa ikiwemo na kuna lifti, kuna rampu ambapo magari yatakuwa naweza kuingia na kutoka, Na kutakuwa na vyoo vya watu watakokuwa wanapata huduma kwenye jengo hili, ikiwemo baadhi ya vyoo kwa wenzetu wenye mahitaji maalum. Ipo hapa upande wangu, kwa mfano hapa kwenye ground floor, ukitoka kwenye lampu kutakuwa na choo cha watu wenye mahitaji maalum. Mradi huu umechukua gharama ya shilingi bilioni 6.8 na mpaka sasa hivi mkandarasi ameshachukua bilioni 6. Ushauri wangu kwa wananchi wote wa Zanzibar ni kulitumia jengo hili lipasavyo. Lisiwe kwamba jengo limejengwa la kisasa la kitaalamu kama lilivyo, lina kila kitu, wakashindwa kulitumia kama wenzetu kwenye nchi nyingine wanapokuwa na majengo yao kama haya wakatumia, kwa sababu hili ni jengo la kibiashara. Wasiliache hivi hivi kama lilivyo.
Wananchi wa Zanzibar wamepokea kwa furaha kubwa uzinduzi wa jengo hili. Wengi wamesema kuwa mradi huu utatatua kero kubwa ya uegeshaji wa magari ambayo imekuwa changamoto kwa kipindi kirefu. Kwa kuwa Zanzibar ni mji unaozidi kuwa na msongamano mkubwa wa watu na magari, jengo hili limekuwa ni mkombozi wa watu wengi ambao walikuwa wanakutana na changamoto ya kutafuta sehemu ya kuegesha magari kila wanapokuja mjini.
Hili jengo ni zuri, ukiingia ndani humo, sisi ndio tumejenga hilo jengo. Kwa hiyo tunajua jinsi ilivyo humo ndani. Ni zuri, kuna basement, kuna ground floor, kuna first floor and second floor. Jengo ni zuri na linachukua magari mengi. Kwa kifupi tumshukuru Mheshimiwa Rais, amefanya jambo jema. Ukiangalia kwa hapa Malindi magari huwa yanawekwa ovyo ovyo, tunakuta mtu kapaki barabarani, lakini ametengeneza jengo zuri kama hivi, kwa watu watakuwa wanapaki magari yao hapo bila wasiwasi. Unaacha gari lako, unaweza ukaenda Dar es Salaam ukakaa hata wiki, gari unalikuta lipo salama kabisa.
Kwa kweli maendeleo tunajitahidi na tunampongeza Rais wetu Hussein Mwinyi kwa kutokana na maendeleo anayofanya. Kwa mfano kama hili jengo sasa hivi unakuwa una hakika hata gari yako unapoiweka kama hapa, una uhakika kwamba gari yangu iko sehemu salama. Kwa hiyo haya ni maendeleo ni makubwa sana yatakayokuwa yanajitokeza kwetu sisi. Na kweli ni jambo ni zuri kama unavyoliona jengo lenyewe. Hasa nikija na gari yangu nikipaki kama humo ndani, na hakika jengo hili liko safi na linaniletea manufaa makubwa kwangu mimi na litaongezea mwamko zaidi wa watu ndani ya hili jengo.
Ukitizama kimfano jengo hili la parking, ukiingia ndani kama uzunguni. Tunamshukuru sana hospitali, miundombinu yani iko vizuri sana. Katika jengo letu hili kuna mandhari mazuri ndani, kuna basement, pia kuna vyoo ndani humo humo, husumbuki. Yapo mambo mazuri tu, maji ni nini, mpaka kuna hizi za fire. Kwa hiyo ikitokea ajali yoyote, yani kuna urahisi zaidi wa kuzima hiyo ajali.
Na ujenzi uliokuwa unaendelea hapa, tunaona mambo yanafanyika na hakuna kitu ya cha kuambiwa kwamba nini, lakini watakaokuwa imebakia ni umbea, lakini pametengenezwa. Kajitahidi rais wetu pamoja na mama yetu Samia. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa kujitahidi kuleta maendeleo ya Zanzibar. Kwa hiyo shukrani sana, tunazidi kushukuru, tunamwombea dua nzuri Dr. Mwinyi aendelee salama, miaka 5 ingine tumpe.
Furahishwa tu na huu mradi kwa jinsi ulivyoanza mpaka hapo ulipo. Kwa jinsi mandhari ilivyo inavyoonekana, parking ni nzuri sana, ni ya kuvutia vile vile, ina floor nyingi, gari zinakwenda mpaka juu. Kiukweli wamefanya jambo moja zuri sana. Vile vile ningependa kuambia ndugu zetu waje kutembelea mradi wetu, waangalie jinsi unavyoendelea. Kama siku ya leo umezinduliwa na mheshimiwa, ni jambo zuri sana, tumefurahishwa kwa hilo.
Baadhi ya wananchi wanahofu kuhusu gharama za malipo kwa ajili ya kuegesha magari katika jengo hili. Wengi wamekuwa na wasiwasi kuwa malipo yatakuwa ya juu kutokana na muonekano wa kisasa wa jengo hili. Hata hivyo, mkurugenzi wa ZSSF alizungumza kwa uwazi na kufafanua kuwa malipo ya maegesho ya magari yatakuwa ya kiungwana na yatategemea na aina ya huduma zitakazotolewa.
Inategemea kwa sababu kwa mfano kama akifanya hata shilingi 5,000 au 10,000, that ina uwezo wa kuilipa hiyo shilingi 5,000 10,000 kwa kuiweka gari yangu mimi hapa kutwa mzima, nina uwezo nayo. Lakini kuna wengine wako chini ya uwezo.
Ni jengo la wananchi kiasi cha hata shilingi 1,000 inatosha.
Na jinsi mradi ulivyo, ni mradi mkubwa na ni mradi mzuri.
Kwa kiwango ambacho serikali itapendelea kukiweka, hata raia mwenyewe atakayekuja kupaki gari yake, akiingiza gari yake hapo, hata akiambiwa shilingi 10,000, 20,000, 30,000 hawezi kupinga kutokana na jinsi mazingira ya gari yake inapokwenda kukaa kwa usalama zaidi. Umeona bwana? Kwa sidhani kama hata kama kiwango kitakachowekwa serikali na serikali kwamba kuna raia atapinga kutokana na mandhari jinsi gari inapokwenda kukaa, tofauti na gari zinapokuwa zinakaa barabarani kunakuwa na hatari mbalimbali. Kwamba gari inaweza ikapigwa, lakini sasa hivi unapenda unapaki gari yako ndani juu huko, unaendelea na shughuli zako.
Angalau ile parking, ile pesa iwe ni ndogo kulingana na maisha yetu, lakini sidhani kama wataweka nini, wataweka pesa nyingi, sio pesa nyingi ile, lakini itakuwa tofauti, maanake hii parking ya hapa itakuwa tofauti na parking ya hapo mbele hapo ambao wanaita Darajani Soko, hapo pana parking pale, itakuwa tofauti na hapa. Kwa hiyo na bei yake itakuwa ni tofauti, japokuwa sijui ni shilingi ngapi, lakini na imani haitakuwa gharama sana.
Bei za maegesho zinajulikana Zanzibar nzima, kwa sababu maegesho, swala la maegesho mjini sio geni. Ziko taasisi nyingi tu ambazo zinafanya huduma za maegesho. Kwa hiyo na sisi hatuenda mbali, tumejenga yale maegesho sio kwa sababu ya kupandisha bei au maegesho mazuri. Tumejenga yale maegesho kwa lengo la kuwasaidia wananchi na wakazi wa mji mkongwe. Na kikubwa zaidi niwaambie, yale maegesho mpaka wananchi wanaishi maeneo ya karibu wakitaka kulaza magari yao watalaza mle kwa bei kama zilivyo bei za kawaida za magari.
Uzinduzi wa jengo la kuegesha magari Malindi ni hatua muhimu katika kuboresha miundombinu ya usafiri katika mji wa Zanzibar. Mradi huu ni uthibitisho wa dhamira ya serikali ya awamu ya 8 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kutatua changamoto za usafiri na kuboresha huduma za kibiashara. Hii ni hatua ya mafanikio katika kuhakikisha kuwa Zanzibar inakuwa na miji ya kisasa yenye miundombinu bora na inayokidhi mahitaji ya wananchi wake. Kwa ushirikiano wa serikali, ZSSF na wananchi, mradi huu utaendelea kutoa huduma bora na kuleta manufaa kwa vizazi vijavyo.
Kwa niaba ya taasisi ya Ofisi ya Rais, ufuatiliaji na usimamizi wa utendaji serikalini ZPDB, kushirikiana na shirika la utangazaji Tanzania TBC, bila kusahau wadhamini wa kipindi hiki PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu. Tunakuambia kishindo cha Dr. Mwinyi ni kishindo kweli kweli. Haya ni maegesho ya magari hapa visiwani Zanzibar. Kwa niaba ya mpiga picha Ali Seif, mimi ni Hamis Olela. Hadi wakati mwingine, tunakuambia kwa heri kwa sasa. Usikose kishindo kinachofuata.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na PBZ.